Tunawazawadia wale ambao waliweza kufanya vizuri. Kati ya waandishi ambao walipata mafunzo 45, ni waandishi wa habari 9 tu ambao waliweza kusubmit entries zao, na leo tumekutana nao na tumewazawadia. Kwa hivyo lengo hasa ni kuwezesha jamani, nchi yetu kupitia waandishi wa habari ambao wana power, wana nguvu kupitia kalamu na karatasi ya kuweza kuwawezesha ama kuwaelimisha watu kuhusu matumizi mabaya ya mkaa na kuni, na vile vile kuwawezesha kuweza kutumia nishati ya LPG ambayo ni safi na salama. Sisi kama
Ya moja ya tatu naweza kusema ni wanahabari wanawake ambao walijikita katika kuandika stori hizi. Kwangu mimi imenipa faraja kubwa na natamani kuona wanawake wanahabari wakiendelea kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zinakuja kwenye mikono yao.
Hili lilikuwa zuri, lakini kulikuwa na baadhi ya changamoto ambazo zimetufanya tumeshindwa kufikia vile viwango, lakini tunaamini kwamba endapo wataendelea kutupa mafunzo kuhusiana na namna ya kukinga watu wanaotumia nishati ya mkaa pamoja na kuni, basi tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Toa wito tu kwa vyombo vya habari vyote nchini na sisi waandishi wa habari wa mkoa wa Pwani kuweza kutumia kalamu zetu kuweza kuandika athari zaidi ya masuala ya nishati chafu, na sasa hivi tukielekea kwenye nishati safi ili kuweza kuokoa janga kubwa ili ambalo tuna la kukata miti ovyo na kuweza kuwa na matumizi mazuri ya nishati safi kuanzia sasa.
Niwasisitize tuendelee kuandika habari za utunzaji wa mazingira, maana sisi ndio kioo cha jamii. Sisi tuna nafasi ya kuelimisha jamii kuacha kukata miti ovyo, kuacha matumizi ya mkaa, maana matumizi ya mkaa na ukataji wa miti ovyo, uharibifu wa mazingira unakuwa mkubwa. Kama unavyoona mabadiliko ya tabia ya nchi sasa hivi yamekuwa ni makubwa kutokana na ukataji wa miti ovyo na ukataji wa mikaa.